Japo duniani kadri unavyozidi kumtendea mtu mema ndivyo naye anavyozidi kukurudishia mabaya. Japo iko hivyo, lakini wewe usigeuke, baki pale pale kwenye wema.
Amen.
Ndio maana maandiko anasema tusichoke katika kutenda mema. Na kama Mungu anasema tusichoke, basi alishajua kwamba kuna mambo ambayo yanatuchosha. Wema huwa unachosha, lakini wewe usichoke.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani ukielewa haya hayatakusumbua. Unaweza kukaa na jirani hivi, mnaelewana vizuri, ukamtendea mema, ukafanya hiki, ukamsaidia akala, ukamvalisha, ukalea familia, baadaye anaanza kurudishia mabaya. Sasa wakati anakurudishia mabaya, ndio mazingira hayo ya kufanya uchoke. Ndio maana maandiko anasema tusichoke. Mungu alishajua kwenye wema kuna kuchoshwa, kwenye wema kuna kudharauliwa, kwenye wema kuna mtu anakutebei, anakuona huna maana kabisa. Na mimi naamini ambao mko hapa sasa hivi mnanisikiliza, watu wengi waliowaumiza ni wale ambao mliwatendea mema. Narudia tena, watu wengi ambao waliwaumiza ni wale ambao mliwatendea mema kwa asilimia 90. Hiyo ndio ilivyo. Yaani huyo ambaye ulimtendea mema na ndio huyo aliyekuumiza sana leo. Na alipokuumiza ukasema kuanzia sasa sitarudia tena kusaidia saidia watu. Lakini mimi leo nimekuja kukurejesha. Endelea kusaidia watu.
Amina.
Endelea kutenda mema.
Amen.
Utavuna kwa wakati kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kama ulimsaidia yeye akatajirika au kama maskini kupitia yeye. Yaani ulijitoa ukafanya kila kitu ukamsaidia mpaka ukawa masikini, yeye akawa tajiri. Na nakuona huna maana, nakuona wewe takataka leo. Usichoke kutenda mema.
Amen.
Kila utakayekutana naye wewe mtendee mema kwa jina la Yesu.
Amina.
Na utavuna hayo mema kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.